Waandishi, leo nimekuja hapa, hiki ni kijiji cha Magamba kwa sababu kuna tatizo la mgogoro wa ardhi, na tatizo hili la mgogoro wa ardhi lilitokea lina muda kidogo, na ni tatizo la vijiji ni vinne. Kuna kijiji cha Itewe, kijiji cha Iporoto, kijiji cha Igamba na kijiji cha
Angomba.
Angomba. Kwa hiyo kulitokea vurugu sitofahamu hapa. Kwa hiyo nikamtuma, nikamwagiza mkuu wa wilaya kuja kuangalia hali ilivyo, nikamwelekeza, nikamwambia mambo yote yasimame mpaka nitakapokuja. Ndugu waandishi, naelewa ni kipindi sasa hivi ni kipindi tunaanza kipindi cha kilimo, na sisi kama viongozi tukaona jinsi tunavyozidi kukaa na kukawia kutoa suluhisho la tatizo hili, tutakuwa tunawakwaza wakulima, kwa sababu ni kipindi hiki sasa cha kuanza kutayarisha mashamba. Kwa hiyo kama kuna mgogoro wowote wa ardhi hatukupashwa kuweka kwa muda mrefu, ili kusudi tuumalize na wananchi waweze kuingia na kufanya shughuli zao za uchumi. Ndio maana leo hii nimekuja ili kusudi tuonane na hawa wanakijiji. Wanakijiji wanatusubiri kwenye eneo lenyewe la tukio. Tumekuja hapa kwanza kwenye ofisi hii ya ASA kwa sababu ofisi hii iko kwenye kijiji hiki cha Magamba, na eneo hilo pia lenye mgogoro liko kwenye kijiji hiki cha Magamba. Kwa hiyo tutatoka hapa tutakwenda huko, wananchi wanatusubiri ili tuone namna gani tutalitatua. Naamini migogoro imekuwa mingi ya ardhi huku, lakini yote tumeitatua na wananchi wamefurahia katika utatuzi wake, na hata huu mgogoro sina shaka tutakwenda kuumaliza. Kwa hiyo Poroto hii hapa.
Eh.
Aha.
Alafu hawa Ngomba wamekuja yani wameunganikia hapa kama ncha, ndio hawa hawa hapa.
Wako wapi sasa? Wangomba wako wapi? Ni hawa hapa. Alafu Itewe hawa huku.
Alafu Itewe hawa huko. Ah.
Kwa hiyo ili eneo ambalo ni wapi sasa hii ili eneo?
Ili hapa ni ili hapa. Ili ambao lipo ndani ya Magamba, kijiji cha Magamba.
Ni hili hapa. Ehe. Lipo ndani ya Magamba. Si unaona?
Mm.
Wala haliko Iporoto, wala iko Hangomba, wala iko Itewe. Wenye viti, naomba muangalie vizuri ramani hapa. Ndio maana nikasema Magamba yuko wapi? Magamba hii hapa. Hii hapa ndo hasa. Ramani hapa. Hapa ili kimtu hiki eh?
Mm.
Jiwe hapa tulipo ni hapa. Huu ndo msitu mnaufyeka huu. Unaona? Huu ndo msitu mnaufyeka huu. Nani zenu, kwa sababu jiwe hili hapa. Hapa ndo imekutana vijiji vitatu hapa tulipo. Usimuona? Nataka kila mtu aone. Msije kwa mnakwenda mnagangania mnataka kupigana mapanga kumbe eneo haliko kwenye vijiji vyenu. Umeona? Huu msitu mnaokata huu hapa. Unaweka 1500, 1586.5. Nyinyi mlikuwa mnakosea mnasema ni eka 250, sio eka 250. Sasa mimi nasema hivi, ili tatizo nalitatua leo hapa linaisha. Kwenye eneo hili hapa, hivi vijiji vinne, kijiji cha Magamba, kijiji cha Iporoto, Hangomba na Itewe, kila kijiji tunakigawia heka 125. Hawa watu wa ardhi nitawaambia wakachore mchoro, mtakuja kuonyeshwa vizuri, ili kusudi hivi vijiji vinne eka 125, ili kusudi niwapeni kwenye hizi eka 1500 niwapeni heka 500, sio eka 250. Nyinyi mlikuwa mnagombania eka 250, nimetoa eka 100 ngapi? Ili kusudi kila kijiji kipate eka 125. Wananchi wafanye nini? Walime kwenye eneo hili la reserve. Ile eneo lingine linalobaki hili na waleta TFS hapa waje watunze misitu. Maana misitu mkikata yote hamtapata mvua hapa. Nawaambieni. Hapo atakapokuja kupima mipaka wananchi, kama kuna mtu alikuwa analima ni Waitaka analima upande mwingine, ni Mtanzania. Mtanzania unaishi popote.
Si umenielewa? Mtanzania unaishi popote, una haki ya kuishi popote. Wala asitokee mtu kwamba wamepitisha mpaka ukaonekana wewe ni mtu wa Itewe, umelima shamba lako liko Hangombe, tunaambiwa uondoke. Huyo mtu akitaka kukuambia uondoke, njoo niambie.
Sawa sawa.
Kila Mtanzania ana haki ya kuishi mahali popote nchi hii. Si tumeelewana? Kila Mtanzania ana haki ya kuishi mahali popote nchi hii na kutembea popote saa yoyote, mradi asivunje nini?
Sawa kabisa.
Hilo nimelimaliza. Haya, mmoja mmoja twende.
Sawa.
Hao watu nataka waje kesho waanze kufanya hili zoezi, sawa?
Ndio.
Waanze kufanya hili zoezi. Bahati nzuri alikuja viongozi wenu wakaniona. Ulikuja na wewe?
Ndio.
Walikuja, nikamwambia mimi nitakuja.
Sawa sawa.
Na niliwaambia nitakuja lini? Leo, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Na nimekuja leo.
Hongera sana.
Yeah.
Nashukuru.
Sitaki kabisa hapa mimi nikiwepo wananchi wangu mgombane, si mnagombania ardhi. Niwaambia hawa ndugu zangu, hii ndio kutatua hii tatizo linaisha.
Safi sana.
Mmelima mashamba huku, naona mmepanda, endeleeni kupanda. Endeleeni. Sawa. Watakuja hao watu kuja kupima, ila upanga wowote tena sitaki usikie nga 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 huko. Yule baba yule atakuja. Umesikia unasema Mashaka, ni jina nani? Sikujua. Sikujua mtata alafu. Jamani, mimi nawashukuru sana. Wapeni ushirikiano sana watu wa ASA. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile eneo ni lazima miti ibaki. Nimesema sababu ni hiyo, ni lazima miti iwepo.
Sawa sawa.
Ni lazima, na nitawaambia watu wa TFS waje maeneo yale ambayo mengine yalikatwakatwa kule ndani, tupande miti mingine. Na tupande miti ya matunda. Nitawaambia walete miembe. Siku nyingine watoto wakikaa wakilimalima huku, mkichoka unaweza kuingia maporini huko ukachuma embe ukala. Umeona? Ili kusudi sasa msiwe mnaona tu miti unasema hii ya kufyeka. A. Najua tukiwa na maparachichi humo, tukipanda miparachichi humo kwenye mapori humo na miembe, unaweza ukafika ukachuma parachichi ukala. Ukimkuta mtu anaukata huo mti unamwambia usikate bwana, tunakula huu mti. Mimi nawashukuru sana.
Na mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na mimi nikushukuru kwanza kwa
Fanya hivi. Mimi nafanya hivi. Wenye vitu wangu wote mko hapa.
Ndio.
Ili zoezi kamishna, Dedi, mkurugenzi, sogea huku bwana. Ili zoezi la kuja kudemarcate haya maeneo tunayoongeza yafanyike hivi kuanzia kesho mje field hapa. Sawa? Ili kwanza tujue ni maeneo yepi. Sawa? Tukishajua kijiji cha Iporoto kimepewa eneo gani, kijiji cha Hangomba kimepewa eneo gani, kijiji cha Itewe kimepewa eneo gani, sio tumeelewana?
Ndio.
Mashamba kama haya yaliyotayarishwa, hata kama labda amelima mtu ni eneo la Hangomba, kalima mtu wa Itewe, aambiwe kabisa shamba lako hili ni msimu huu, ukimaliza unaondoka unawaachia wenye kijiji chao, kwa sababu mtu kama kisha tayarisha shamba hauwezi tena ukamwambia asitayarishe tena.
Hapo makofi mengi, hapo makofi mengi,
Serikali yenu ni serikali sikivu.
pamoja sana.
Dedi, tuko sawa? Naomba timu yako idispense ije hapa, kwa sababu hapa inawezekana watu walishalima kama wanavyosema. Kama hapa amelima, tukija kufanya demarcation unaweza kukuta hapa limeingia, hapa ni Iporoto, hapa limeingia Hangamba, lakini kumbe kuna mtu wa Hangamba kaja kalima Iporoto. Na kwa sababu kishalima na tunaona mahindi yashaanza kuota hapa. Wenye viti mwekewe demarcation kabisa, hili ni eneo kalima mtu wa Hangamba, lakini ni eneo la Iporoto. Akishamaliza hapa akivuna arudi kwao.
Sawa kabisa.
Haya mwenyekiti.
Kwanza mimi ni kushukuru kweli, wananchi tumeandaa pembejeo na kadhalika, tulikuwa tumezoea. Kwa hili umeweka haki sawa kwamba tuyatumie.
Ndio.